Washukiwa wawili wa ugaidi wamepigwa risasi na maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria eneo la Hawinga, kaunti ya Siaya. Wawili hao wanaaminika kuwa sehemu ya genge lililowavamia maafisa wa polisi waliokuwa wakisimamia mitihani na kupelekea mauaji ya mmoja wao. Aidha, bunduki zilizokuwa zimeibwa kutoka kwa maafisa hao zilirejeshwa baada ya majambazi hao kuuawa. Ivy Wangulu na mengi zaidi.
Washukiwa wa kundi la kigaidi asubuhi ya leo wamepigwa risasi na polisi waliovamia maficho yao eneo la Alego Magharibi, kaunti ya Siaya, na kupata bunduki mbili zilizonyakuliwa mapema wiki hii kutoka kwa polisi waliokuwa wakisimamia mtihani. Kamanda Cleti Kimaiyo anaeleza kuwa msaada wa wakazi wa Siaya umechangia pakubwa kwa kuwanasa wagaidi hao.
So these officers have been busy combing the area, and today they had a breakthrough of two of the assailants who engaged police officers, but they were neutralized. But one was arrested, and we want to thank members of the public who have been assisting us in this operation. But also we have recovered the two firearms which were taken from the police officers.
Na katika kaunti ya Embu, vijana watano wafikishwa mahakamani kwa mashtaka ya wizi wa kimabavu uliotendeka chuo kikuu cha Embu. Vijana hawa wameshtakiwa kwa kosa la wizi wa simu ya mikono 18 ambazo ni baadhi ya bidhaa walizoiba. Aidha, vijana watatu walikanusha mashtaka haya mbele ya jaji wa koti ya Embu Joan Otieno, na wawili waliosalia walikubali mashtaka na kuachiliwa kwa bondi ya 50,000. Kwingineko, wazee kwa vijana kutoka kaunti ya Samburu na Pokot wanaoishi Laikipia wameapa kuendelea na mipango ya kuendeleza amani katika jamii zao. Aidha, wazee hawa wanatoa wito wao kwa viongozi wa Laikipia kuwaonya jamii ya Moran ambao wanatambulika kuendeleza uvamizi. Mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Korere anaipongeza hatua ya wazee kwa kuwa na ari ya kutafuta amani baina yao.
Ya Samburu, na nashukuru kwa sababu wazee wa Laikipia wakishirikiana na vijana wao kutoka kwa jamii zote waliweza kushikana na kuhakikisha kwamba uhalifu huo haukutekelezwa. Kwa hivyo leo tulikuwa tunaendeleza tu mikakati ya amani.
Ivy Wangulu, Look Up TV.
Asante sana mwanahabari wetu.